Yes, ujasiriamali ni moja ya kitu ambacho kinampeleka mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni moja ya idea ambayo ilianzishwa na mtaalamu kutoka Marekani, hapa namzungumzia Carl Werkman. Yeye aliamini kwamba mtu yeyote ambaye ana elimu au ana elimu anaweza kaigeuza ikawa ujasiriamali. Ujasiriamali ni ule uwezo wa mtu kudadafua kitu kwa kina na kufanya kuwa biashara. Na leo niko kwa Damaris. Hapa ni moja ya kefu ambayo inatamba sana. Na dada huyu anasifika kwa vitu vingi, hasa utengenezaji wa keki, juisi na kadhalika. Mimi nikaona ikawa moja ya kitu ambacho natakiwa kufanya na nimekuja hapa, lengo ni kujua tu na kushare experience kidogo na yeye anafanyaje vitu vyake na nini kilimsukuma mpaka kufanya vitu kama hivi. Na wewe unajua kupitia Mandai TV utaweza kuelimika na kuburudika na kujifunza, na wewe ukitaka kuwa kama yeye nini ufanye au nini ukifuate. Ongozana mimi ukapate kujua kwa hiki ambacho nakizungumza. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Twenzetu ukajifunze pamoja na wewe. Yes, jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Damaris Stefano Karata.
Yes, sasa ilikuwaje kutumia jina lako kwenye biashara? Na sisi mpaka tumekuja hapa tumeona vitu ambavyo unafanya hususan utengenezaji wa keki na kadhalika. Sasa nataka nijue tu termination ya wewe, kwa nini uliingia na jina lako kwenye biashara?
Niliamua kuingia na jina langu kwa sababu nimejifungulia mwenyewe na nimejiajiri mwenyewe.
Na nani alikupa idea ya kufanya hii biashara ya kutengeneza keki, juisi na kadhalika, si biashara nyingine?
Mimi mwenyewe ndo nilijipa idea.
Na nani ambaye labda role model wako ulikuwa unamwangalia?
Hapana.
Sasa tuzungumzie biashara yako, ilikuwaje kuwaje na kipindi unaianza, historia fupi, mtaji ulikuwaje, nani alikushika mkono pia nataka nijue, ili na watu ambao wanakutazama pia wajue kupitia wewe.
Kwa kwanza mtaji alinipatia dada yangu, ila kuna vitu ambavyo baadhi nilianza navyo mimi mwenyewe. Nilianza kwanza kutengeneza kabati hilo, nilipotengeneza kabati, yani soda ilikuwa naweka humo kwenye kabati. Nikaenda nikatafuta hela nikaweka kama unavyoona hapo.
Na vitu gani ambavyo ulianza navyo, tukizungumza labda upande wa utengenezaji wa juisi ambavyo vilikuwa kama kipaumbele chako cha kwanza na utengenezaji wa keki na maandazi?
Kitu cha kwanza nilichoanza nacho, nimeanza kutengeneza kwanza maandazi, nikaweka na soda na juice basi. Na nini? Na juisi pamoja na half keki, niliweka na pipi, ndio hivyo nilivyoanza nayo.
Sisi tunaamini kwa kila ujasiriamali ambao unafanyika basi kuna sehemu unajifunza, mfano labda usagaji wa juisi, ili uwe best lazima uangalie wenzako wanafanya nini na wewe unafanya kipi pia. Kwa wewe nani ulikuwa unawatazama sana mpaka juisi zako zikawa moja ya juisi ambazo hapa mtaani pia nimepita na nimezionja juisi fulani hivi ambazo zina ladha tofauti na sehemu nyingine. Nani ambaye ulikuwa unamwangalia kwa upande huo wa utengenezaji wa juisi?
Kwa juisi nimejifunza mimi mwenyewe, ila kwa upande wa keki nilisomea mambo ya hotel management.
Na kwa elimu ya chuo ilikuwa ni ya muda gani na ulichukua miezi mingapi labda au miaka mingapi?
Nilichukua miezi 6 tu,
Na ilikuwa chuo gani?
chuo cha VETA kipo Chang'ombe.
Ya sasa tuzungumze historia ambayo umeniambia historia nyingi, lakini nataka nianze. Ulianza juisi ukiweka kwenye kabati. Idea gani ambayo imekupa leo hii mpaka tukizungumza jina lako ni ofisi fulani ambayo imekamilika, si kwa ukubwa, lakini nahisi unapenda kugrow zaidi. Nani alikupa muundo huu wa idea ya kuweka hivi na kupanga vitu katika ofisi yako?
Mimi mwenyewe ndio nilijipa idea ya kupanga hivi vitu, ndio hivyo.
Na je, kama mjasiriamali nahisi wewe pia utakuwa mlipa kodi, si ndio? Unalipa kodi na unalinda serikali kama ilivyo kawaida. Nataka sasa tuelewane kidogo au tuambizane, ni changamoto gani ambayo mnakumbana nayo nyinyi watu ambao mnafanya biashara ndogo ndogo, hususan serikali labda inawafinya wapi au kama kuwainua inawainua wapi?
Kwa mimi hapo bado kunisumbua sumbua ile bado, ila kwenye utaratibu si wa kukata nini bado sijaufanyia utaratibu, ila ndio naelekea kufanya utaratibu, kwa sababu kuna wakati mwingine wanapitaga hapo wanasumbua sumbua. Kwa hiyo nipo mbioni kufanya kila kitu ili kurekebisha, ili nisisumbuliwe kwenye biashara yangu.
Na je, watu ambao wamekuzunguka hapa wanazungumza pia, umesema dada yako ni mmoja ya mtu ambaye amekushika mkono. Watu wanakuzunguka wanakuchukuliaje? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba zamani dhana kubwa ilikuwa kwamba mwanamke hawezi kufanya na kusimama mwenyewe. Kwa watu ambao wanakuzunguka wanakutazama ni mwanamke wa namna gani, na ulishawahi kupata maoni gani kutokana na hawa wateja wako ambao wanakuona?
Yaani wananipa hongera, wanasema yaani wewe ni mwanamke mpambanaji, yani superwoman.
Na je, mwanamke gani ambaye wewe anakuvutia kuwa kama yeye, labda aidha ambaye amefanikiwa kwa ukubwa?
Mwanamke ambaye ananivutia sijui.
Au hujawahi kumwangalia mwanamke yeyote ambaye aidha kawa kama role model wako au wewe labda unapozidi kufanya unataka siku moja ufanye uwe kama yeye?
Hapana.
Ni wewe. Ya sasa tumezungumza vingi. Na je, kwa hii juisi wateja wako wengi ni wapi? Na hususan upande wa keki, wapi ambao unawahudumia sana?
Kwa juisi ni mtaa hapa, kuna wengine hadi wananipigia simu wapo huko, wengine wapo karibu na hospitali, kuna wengine wanatokea huku kwa Swai sijui huko, au ndo wateja wangu.
Wa kike wa kiume? Sana.
Wa kike, wa kiume, wa baba, yaani wote,
Ila kwa wewe unapoona zinatoka sana upande gani, kwa baba au mama?
vijana vijana.
Au ana jambo lako. Kwanza umeolewa tu, twende tuseme ni mbali. Umeolewa?
Hapana,
Umeona? Sasa hapa najifunza kitu kwamba inawezekana labda hujaji wao labda wanaweza hamna kwamba kwenye biashara yako ukakutana na kitu kwamba kuna kijana kajitokeza anasema bwana, toka nimeappreciate tunachokifanya mimi bwana natamani kuwa na wewe, labda mteja wako yote. Na labda ikija kutokea
hamna atakayetokea.
kwa nini?
Ah, basi tu
Kwani uamini kwamba aidha mtu mteja wako hawezi kufanya hicho kitu?
anaweza, ila ndio hivyo.
Sasa tumalizie tu kwamba aidha kwa watu ambao wanataka kuingia kwenye biashara yako, nini wazingatie? Vitu vya kuzingatia ili biashara yako kama wewe, yani wakitamani kuwa kama wewe wafanye nini?
Yaani kikubwa yani ni kujitoa, yani ni kuvumilia, kuwa na uvumilivu, kwa sababu mimi biashara yangu nilivyoianza, yani nimeanza kidogo, yani nilivumilia hivyo hivyo, japokuwa yani mpaka kufikia hapa namshukuru Mungu. Kwa hiyo inabidi yani cha msingi nachowashauri wawe tu na uvumilivu.
Na wanakupataje labda kwenye mitandao ya kijamii? Huduma zako pia wanazipataje katika mitandao ya kijamii?
Hapo kwenye mitandao ya kijamii kwa kweli hapana, maana natumia hiki kiswaswadu,
Kwa hiyo bado hujafikia kwenye, lakini una delivery kama sehemu tofauti tofauti.
bado sijafikia, bado sijafikia.
Yes, najua utakuwa umejifunza kwa kina kuhusu hichi ambacho nazungumza, na mimi nilikuja huku mtaani na hawa ni baadhi ya wajasiriamali ambao aidha wakiwa wanafanya vizuri, sisi tunawatafuta na kujua walianzaje. Hawa ni mfano wa kina Bill Gates wanaokuja, kwa sababu alianza na kitu kidogo, lakini mpaka sasa ni moja ya mtu ambaye anafanya vizuri, na ukizungumza Mongola na maeneo ya jirani, basi ni hapa sehemu pekee ambako watu wanakuwa wanapata huduma safi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike. Wewe unaweza pia ukanituma mjasiriamali gani mwingine ambaye wewe unaona anafanya vizuri. Mimi sina hiana, nitakuja aidha ikiwa mbali iwe karibu, ni jukumu langu, na wewe pia utajifunza kupitia hichi ambacho nazungumza kupitia hapa Mandai TV. Mpaka wakati mwingine pia kupitia Mandai TV. Kwa heri.